Vipi kuhusu kauli ya makhurafi kusema kuwa mpaka waone wao wenyewe? Makhurafi waseme hivyo. Kweli mimi nawashambulia sana makhurafi, lakini hawasemi mwezi mpaka tuone sisi wenyewe. Ni kadhi akitangaza na ndio sawa. Kadhi akitangaza kuwa mwezi umeonekana ndio watu wafunge, si kuwa mwezi watangazwa Saudia huko wewe wafunga huku Kenya. Ule ukuhusu ule ni watu wa kule kule kwenyewe Arabuni kule, mwezi ukionekana Saudia ukuonekana Yaman hawafungi. Mimi nimeishi Yaman, wakati mwingine sisi hatujafunga, Saudia washafunga. Wakati mwingine kwetu Eid bado Saudia wafunga wao. Na tofauti yetu baina yao nini? Ni mpaka tu. Lakini kadhi wetu wa Yaman hajatangaza. Kama vile huwezi kumwona Msaudi hata siku moja akifunga na mwezi wa Kenya. Ushaona? Na hakuna hata mwana wa chuoni mmoja duniani wa sunna asema ukiona Saudia funga. Ukimwona huyo niletee. Ukimwona mwana wa chuoni salafi wa sunna asema kufunga watu wafunge na mwezi wa Saudia, niletee hapo. Ni basi tu, ni ushindani watu wafanya basi. Lakini ukweli ni kwa kila nchi ina muono wake ili kuuleta umoja wa Uislamu. Kwa hivyo hapa kwetu kuna kadhi, watu wamsikilize. Tayeb, waweza kusema lakini unaonekana kadhi akaukataa, wewe kuhusu nini? Si wewe kiongozi. Atakwenda kuulizwa yeye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu utakachokitaja sheria haijazungumza. Hata hilo la kusema kuwa ameambiwa lakini akakataa, hilo lishatokea pia wakati wa salaf. Wakati wa Umar radhiallahu anhu arda, watu wawili wameona mwezi. Mmoja akafunga, mmoja akala, na anauona na macho. Kwa nini? Kwa sababu Amirul Mu'minin hajatangaza kuwa mwezi umeonekana. Umar akawaita, wewe sema mimi nafunga na wewe mimi nakula. Akamwambia yule alifunga, kama mwenzako huyu mwenzako angefunga ningewapiga mpaka mujue kuwa kiongozi ndio anayesikilizwa katika hili jambo. Lakini una bahati mwenzako amekula, huyu amekusaidia huyu. Ili mujue kuwa kiongozi ana kazi yake katika hili jambo. Wallahi kuna raha gani ya akhi, leo Eid, kesho Eid. Leo wengine wamefunga, wengine wala. Waweza kuona katika familia moja siku ya Eid magrupu mawili. Leo wengine washerekea, waambia wenzao kuleni nyinyi mafunga siku ya Eid, na wale wengine waambia mnakula Ramadhani. Hii mambo gani Waislamu? Na kiongozi mnaye ambaye aweza kuongoza, mfuateni yule kiongozi. Mmelisema hili mpaka mmechoka. Na wewe wataka kuhakikisha nenda, mimi na wa challenge yoyote anayefunga anayekula na Saudia aniletee kauli ya mwana wa chuoni mmoja tu, nusu nusu mwana wa chuoni kule, si mmoja wanaoviona wakubwa, niletee mmoja tu, mmoja asema hiyo kauli, niletee mmoja. Kama ni huko tulikuwepo sisi na hamasa na nini na ushindani, lakini nenda maktaba pale mpaka utafanya kengeza, hutopata kauli ya mwana wa chuoni mmoja anayefuata wewe unawafanya wewe. Si mwanielewa nazungumza nini? Mimi nasema katika hili makosa, makosa. Na watu hii ya maneno nazungumza, mimi naweza kukuambia kitu kimoja. Wewe ukienda katika mfano, sisi tunajua maulama wetu wakubwa kwa mamlaka, watoke watu ambao wale wanaofunga na kadhi hapa na wale wasiofunga na kadhi, waende kwa shekhe yoyote, kisha wapewe ruhusa wale ambao wanaofunga na Saudia ndio waseme, wale wengine wanyamaze. Kama mimi sisemi lolote, wale wanaosema kuwa tutafunga na kula na Saudia ndio waseme wao, mimi nitanyamaza kimya, kisha mtaona Fauzan atajibu ya nani. Sisemi kitu. Semeni kadhi mlevi, mfano mlevi ule afuta bangi, akiambiwa mwezi unaonekana asema hivi asema vile, kisha mumsikie Fauzan ataambia nini. Mimi sitosema warongo hao, si kweli, kimya. Musikie kuna mwana wa chuoni duniani ambaye wasema fungeni na kuleni kwa mwezi wa Saudia. Hakuna mtu anasema, hayuko. Narejelea sana haya ili ingia akilini. Sijui ikiwa tarehe 29 hatukuona na kadhi akatangaza, yani akatangaza kuwa umeonekana, sio? Ni vipi? Ni fiti, si wafunga.
Kwa lazima uone wewe? Ama huu ndo wale makhurafi wale wanaosema mpaka niuone mwenyewe. Si lazima uone wewe. Yule kadhi hajatangaza kwa kichwa chake, ametangaza kwa kuwa amefanya nini? Amepata habari kuwa mwezi umeonekana. Mimi huuliza maswali saa nyingine sipati jawabu. Hebu niulize swali, kwa mfano Dhulhijja, Kenya wakauona mwezi lakini Saudia hawakuuona. Umeelewa sio? Kwa Kenya itakuwa tarehe ngapi Dhulhijja? Tarehe 1. Lakini kule Saudia bado haijaingia tarehe 1. Ile hija ya mwaka huu itakuwa iswi? Wale haji kule sio watafuata mwezi wa Saudia, itakuwa iswi. Na wewe unauona mwezi, mnauona na macho ule pale mwezi. Lakini Saudia wao hawakutangaza. Itakuwa haji ya mwaka huu haifai, haiswi. Malakum ya akhi. Sisi tuna neema hapa Kenya, tuna kadhi mmoja ambaye yuwatangaza mwezi. Hii ni neema Allah ametupa, alhamdulillah. Angalau yaweza kutufanya kuwa kitu kimoja. Basi tumekosana katika mengi pia hili jamaa. Hili moja tu, siku moja tu watu wakala, na nyinyi wenyewe mwajua ile siku ambayo itaangukia watu wote watakula Eid siku moja, ile furaha inayokuwa uionaje? Kwa nini siwe hivyo basi? Na alhamdulillah Allah ametujalia tuna kiongozi mmoja ambaye yeye ndio yuwatangaza mwezi. Kwa hili jambo watu wajiangalie vizuri sana. Mimi nawaona hata hapa Ramadhani wanafunzi, kuna wengine ikifika siku ya Eid wala, lakini wajificha ficha. Usijifiche we wala. We wala, na wafanya makosa. Wafanya makosa. Msikilize kadhi. Msikilize kadhi akikwambia mwezi unaonekana, kula. Mwezi kuonekana, endelea kufunga. Mwezi unaonekana, Ramadhani imeingia. Haujaonekana, haijaingia Ramadhani. Basi. Sasa wakati mimi ikifika siku ya mwanzo, siku zote nazima simu. Lakini ikifika siku ya ile kuonekana mwezi, nazima na WhatsApp pia. Nazima simu kabisa. Utafikiri kadhi. Vipi unaonekana? Wewe nini? Si usikilize. Kadhi anatangaza, alhamdulillah. Hakutangaza basi. Khalas, hakutangaza. Rayahta nafsak ya akhi. Pumzisha roho yako bwana. Allah hakukupa wewe jukumu hilo. Unataka kunipatia mimi ukadhi. Wa Kenya hawajanipa. Unipe wewe. Na si utaki. Walazimisha bwana. Halo, vipi? Unauona? Sina telescope, sijui kama kitu gani kile. Na madarbini sijaona. Sisi uchungulia hapo, ukichungulia hivi kuna mnazi pale mbele. Huoni chochote. Tuambiwa na kadhi mwezi unaonekana, alhamdulillah ya akhi, tushaambiwa, tushapata habari basi kisha. Sasa kuna wengine akipembeni, no sheikh, mimi ninauona. Nikufanyeje sasa? Wewe unauona, mimi nikufanyeje? Nenda kamwambie kadhi, wewe unauona mwezi, akitutangazia sisi tutafunga. Hakutangaza basi. Tena sisi tuna neema bwana. Mwanzo alikuwa kadhi khurafi. Si tuwaona makhurafi anamketia pale makhurafi. Tusikubali bwana, mpaka mtu wa tarika uone. Tuvumilie hivyo hivyo. Kwa nini? Si sheria ndio itutulekeza. Tena nao hivyo hivyo. Kwa nini tusoma taatu lati umur kwenye aqida alafu hatufuati? Ama nyinyi muona yasoma kwenye vitabu tu. Si yasoma kwenye vitabu, lakini application ikija wewe wa khalifu. Sasa wasomea nini taatu lati umur? Na wasema ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Ha, huu si wali al-amr. Wallahi mpaka kutokea baadhi ya ndugu zetu, mimi siitakidi kama ni wali al-amr. Makosa, makosa. Kwa jamani, hebu turekebishe hapa. Hata kama watu wajaa nyuma yetu, ndio watu nini? Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Mimi najua watu nilivyokuwa najulikana kuwa na laidi na kadhi, hawakuja tena hapa msikitini. Watu awam nawajua. Vipi bwana, yuko na kadhi yule? Sasa utaka niwe na nani? Niwe na Firaun? Si niko na kadhi. Makosa yako wapi? Na tena narudia tena, hakuna kauli ya mwana wa chuoni yoyote duniani wa sunna anayesema ufunge na mwezi wa nje. Huyo hajazaliwa mwana wa chuoni huyo. Nenda katafute.
Mimi nawaambia hivi kwa sababu mmefanya utafiti mkubwa mpaka kuwa na msimamo huu, mpaka nikaandika risala, sijui nimeitupia wapi, nikaandika risala kamili, nimekusanya ndani yake fatawa za wanawavyuoni wakubwa wengi sana, kuanzia Sheikh Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Al-Luhaidan, Al-Lajna Ad-Daima na wengineo katika wale. Tena nachagua so wale wanaovioni ambao hakuna mtu aweza kuwapinga. Nikawaangalia, kisha nikakaa peke yangu maktaba. Nakumbuka, siwezi kusahau siku, nikasema mimi mwerevu ama ni hawa? Ni mimi mjinga ama ni hawa? Mmoja ni mjinga hapa. Nikajikuta mimi. Nikasema basi kuanzia leo natangaza msimamo wangu. Mimi msimamo wangu ni hawa wanaovioni. Full stop. Kwisha. Nimetafuta wale wa kusema kauli yetu wale, nimetafuta nikawakosa. Nikasaidiana na ndugu zangu, nikamwambia hebu nisaidieni, mwamjua alisema hivyo? Hakuna, basi niwacheni. Maadamu hakuna, ni haya ndio maneno yanayozungumzwa wanaovioni. Sijakuwa mjuzi zaidi kuliko wao, lakini wajua ahwali za nchi hii na nchi ile, nendeni mkawaeleze wanaovioni, muwasikie watawaambia nini. Alikuja Sheikh Badr Al-Anazi hapa hafidhahullah, ili suala likapelekwa liwe vipi, akazungumza kama ninavyozungumza mimi ya maneno, fungeni na kwenu, kuleni na kwenu, basi. Na wewe Allah akikujalia umesafiri, umekwenda haji au umra, nenda kule, ukikuta mwana wa chuoni mshike, mwambie bwana, kuna swala kule la tusumbua sana. Swala gani? La mwezi. Usikie atakujibu nini kwa robo sekunde tu, atakwambia funga na kwenu. Tena ukimwambia tuna kadhi watangaza, ndio basi mshika huko huko huko. Ah, wajua, najua huko huko, wallahi alazim tambia si wala huko huko kwenu huko. Na kama uamini, nenda we leo, kuanzia leo wenyewe nitafanya utafiti we mpaka Ramadhani, kisha uache kufuata hawa ya nafsi. Eh? Wajua utafiti watakaweke kando hawa ya nafsi. Eti ukiweka hawa ya nafsi kwa mimi nataka lazima iwe funge na Saudia funge, hayo yako wewe sasa. Utatafuta kila kipengele upate najua, lakini utatafuta kila njia, mwisho itabidi ujifanye wewe ndio unayetafuta. Lakini hadithi yasema hivyo, sumu liruyati, kwani hao wanaoviona kuiona hadithi? Wewe ona hawakuiona hadithi? Wanaiona. Wakaieleza vipi? Wakaifahamu vipi? Sababu leo ukiniambia mimi mmesema, mimi ni nani? Yani kauli yangu ina uzito gani? Lakini ukisema qala Sheikh Al-Fauzan, wewe unaje? Si kauli na uzito hiyo? So, mwanachuoni yule. Sasa usitie yako wewe. Qala Ustadh Njugu, itaekwa kando hiyo. Kuna mtu atakusikiliza hiyo. Ambaye Maalim Njugu kaa kando. Wasema qala Sheikh Ibn Baz, qala Sheikh Ibn Uthaymeen, qala Sheikh Al-Fauzan, qala Sheikh Rabi', qala Sheikh Salih Al-Luhaidan. Hao ndio wanaovioni. Basi chukua kauli zao, kisha utalipata hilo jawabu. Na haya masala si masala ya kuwa unafunga na kadhi makhurafi, umedanganywa. Alikwambia hivyo amekudanganya, bali ndio watu wa sunna, kwa sababu wanaovioni wao ndio walivyoelekeza. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
Iqra FM.